Shalom alaikum mwana wa Mungu, mnaendeleaje? Leo Roho Mtakatifu amenisihi sana niseme hii shuhuda, na ninaomba nikupe hii shuhuda ya kweli kabisa. Mimi na mme wangu kuna siku tulikuwa tunatamani kununua spika kwa ajili ya kufanya injili. Sasa katika kutaka kununua spika kufanya injili, mme wangu akaniambia, unajua sasa hivi tunatafuta ada ya mtoto shule, alafu tunaingiza mambo ya spika. Nikamwambia hivi, tununue spika alafu baadaye tutawaza hizo ada za watoto shule kwanza. Basi tukakubaliana, lakini sasa katika ile pesa ambayo tulikuwa tumekusanya ya ada ilikuwa bado haijatimia, ndio bado tulikuwa tunaichanga changa. Basi tukasema tununue tu spika. Lakini bado hela ya spika ilikuwa haijatosha, kwenye zile hela ilikuwa bado haijatosha. Tutapata wapi sasa pesa ya kuongezea hapa ili tuweze kununua hiyo spika? Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia hivi, kwenye laini yako ya zamani kuna pesa. Kulikuwa na laini yangu moja nilikuwa naitumia sana, lakini nilikuwa natumia sana kuweka hela, baadaye nikaja nikaachana nayo kuweka hela, nikawa natumia tu kwa matumizi ya kupiga basi. Roho Mtakatifu akaniambia kwenye laini yako fulani kuna hela, toa. Nikawa nasema huyu ni Roho Mtakatifu au akili zangu zinawaza ujinga? Ile sauti ikazidi kunisisitiza, kuna pesa kwenye hiyo laini, toa. Nikasema ngoja nichukue kweli hii laini. Nikachukua ile laini nikaweka katika simu, maana kupiga kwenyewe nikitaka kupiga ndo naiweka katika simu. Nikachukua ile laini nikaweka katika simu. Nikasema ngoja nirushe pesa nione, nijaribu shingapi au niangalie salio. Najiuliza, ninawaza huyu ni Roho Mtakatifu kweli au akili zangu zinafanya kazi? Wana wa Mungu, nikakuta kuna pesa ile ile ambayo imepungua pale kwenye kuongezea kununua spika ya kwenda kuhubiria Injili. Na wakati tunawaza pa kuongezea ada, sikupata wazo la kusema angalia kwenye hiyo line. Angalia Mungu ambapo unafanya kazi yake, yeye anachokifanya. Nikasema hizi hela niliziacha kweli au Roho Mtakatifu kaziweka, Mungu kaziweka hizi hela kwenye hii simu? Mbona mimi kama pesa zote nilizitoa kwenye hii line na kusema sitoitumia tena kwa kuweka pesa? Basi nikasema tu asante Mungu, ninakushukuru. Nikatoa zile pesa, tukaongeza na zile ambazo zilikuwepo, tukaenda kununua spika. Ona Mungu alivyokuwa ajabu. Tumenunua spika na hatuna pesa, hatuna ada ya kulipa kule shuleni. Tukanunua spika ile, tumeitoa spika kule tulikonunua Kariakoo, tumeifikisha nyumbani, tunapigiwa simu, kuna mteja. Huyo mteja akawa ametaka mzigo. Yaani sijui niwaambieje. Akawa ametaka mzigo ambao tulilipa ada, tukafanya na mambo mengine na chenji ikabaki. Mimi nikwambie ndugu yangu, ukifanya kazi ya Mungu, Mungu kuna sehemu anasimama. Mungu kuna vitu atakutendea vikubwa ambavyo hukuwahi kufikiria katika maisha yako. Utaona kama sijui miujiza. Yaani Mungu atatenda vitu ambavyo utabaki mdomo wazi. Unapofanya kazi ya Mungu utaona watu wanakuacha, watu wanakutenga, hauna msaada wowote. Yaani kila kitu utaona kibaya. Lakini hapo Mungu anakutengeneza ujue kumtegemea yeye tu peke yake na usitegemee mtu yoyote. Ili siku Mungu akikuinua pasiwe na mtu yoyote wa kusema mimi hapa, bila mimi hapa, bila mimi. Itabaki neno moja tu, bila Mungu. Bila Mungu. So nakutia moyo kwamba fanya kazi ya Mungu kwa moyo wako wote, kwa kupenda na kwa kuifurahia, maana Mungu atakutendea mambo makubwa ambayo hukuwahi kuyawaza, hukuwahi kuyafikiria. Leo hii unapita katika magumu, watu wanacheka, hey, amejifanya kukimbilia huduma, hataweza, atafanya hivi, tutaona. Biashara zako zinakufa, pesa inapotea. Bado usikate tamaa, ni maandalizi ya kuja kuketishwa na wakuu, ni maandalizi ya kuja kung'ara, ni maandalizi ya kuja kusema huyu ni Mungu ametenda. Mungu anataka kujitukuza kwenye hiyo situation ambayo unapitia. Mungu anataka kujitukuza. Mungu anataka kuonekana. Kwa hiyo usikate tamaa. Usikate tamaa mwana wa Mungu. Injili isonge mbele, watu wasikie neno, watu waokoke. Yesu yu karibu kuja. Usikate tamaa, simama, waambie watu rudini kwa Kristo. Hicho tu ndo ambacho Mungu anataka. Shalom aleke mwana wa Mungu. Mungu awabariki sana.